Ziada. Dada. Vipi mdogo wangu?
Dada, acha tu dada yangu.
Acha kulia saa mdogo wangu.
Nimekutana na mitihani. Wewe twende tu nitakuelezea.
Twende kwa mdogo wangu. Mdogo wangu. Mbona una raha mdogo wangu?
Yaani dada, siku ya leo ilikuwa kwa mkosi kwangu. Huwezi amini. Wamenichukulia begi, wamenipola simu na pia hata viatu dada hawajaniachia, yaani hawajanionea hata huruma.
Sasa hao waliokupiga na kuchukulia viatu unawajua?
Hapana dada, ila nikiwaona nitawafahamu.
Au vibaka?
Sijui dada, mi nimewakuta tu hapo kuni nikawasalimia na kuwaulizia njia yako hapo ndo waliponikabia.
Ila mdogo wangu, kikubwa ni uhai, hivyo tu tutatafuta.
Sawa dada.
Tena nini?
Wewe binti, wewe Zai, kilichokukalisha hapo barazani saa hizi usiku wote huu ni nini? Eh? We Zai, tunakuuliza.
Huyu ni Zai mtoto wa Kinyamkela.
Ndio.
Haya, shida nini usiku huu kukaa vibarazani kwa watu nalia? Eh? Hem, nieleze shida nini? Unalia jamani, muda huu usiku unakaa hapo unalia. Shida nini bibi yako?
Nimefukuzwa nyumbani.
Umefukuzwa nyumbani?
Kosa. Eh?
Yaani umefukuzwa shida nini? Au umefanya nini mpaka unafukuzwa nyumbani?
Sema basi.
Hmm? Nani kakufukuza? Mke wangu, mimi naona tena kwa usiku huu hapa tusikae.
Bembe.
Hebu mchukue tuondoke naye nyumbani.
Haya, haya, nyuka za.
Nyanyuka binti yangu tuondoke nyumbani.
Nyanyuka twende.
Jamani, usiku kama huu jamani, kama hivi jamani, mtoto jamani. Kweli mtoto saa hizi unamfukuza usiku.
Vipi kaka, mbona umerudi peke yako?
Mimi nimemwacha huko huko mdogo wako. Kama tulivyoongea hapa nilivyokuambia, mimi nimeenda kwa yule mzee kule nimemkuta yule. Nimwambia kwanza niulizie kwa sababu ni nini hapa Momo umemsikia alichokiongea. Dada yetu tayari, mimi sijajua yule tayari ana matatizo gani, tayari nini. Kwa hiyo kilichokifanya, mimi nilipofika kwa babake kamchape, mimi nimemwacha kule kule, amuulize mtoto wake kafanya nini kwa mdogo wetu mpaka Momo amesema tayari. Hiki kitu ambacho mimi mwenyewe kinanishangaza sana. Kwa hiyo mimi nimemwacha kule kule sister. Nisikilize nilichokifanya mimi, nimempigia simu baba, nimempa taarifa kabisa. Na baba akasema yuko njiani, muda wote anafika hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nimemwacha kule kwa makusudio, yule mzee amuulize ana matatizo gani mdogo wetu. Si unanielewa hapo?
Lakini kaka, sio baba ushampigia simu. Ungemwacha, baba angekuja hapa yule kwa sababu anamweza mwenyewe, angeongea vizuri tu angeelewana. Umeenda umemwacha huko, una uhakika gani? Kama je yule mzee atamfukuza, Unamwamini yule mzee mwa?
Sikia, mimi najua wote nyinyi tabia zenu zinakuwa vile vile moja. Yaani na yule Zaina anafuata tabia zako wewe sister. Na ndio maana unakuwa unakoroma koroma.
Sawa. Sawa, si umempigia simu baba? Baba atakuja na nitamuelekeza hili ulifanya wewe.
Hoteli ya mbali. Bora iwe.
Baba!
Mwanangu.
Oh.
Vipi mwanangu?
Karibu baba.
Ah, asante. Mambo jipya?
Baba shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi za nyumbani.
Ah, njema.
Wazima huko baba.
Nashukuru.
Karibu. Karibu sana baba.
Asante sana. Asante.
Karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo mwanangu?
Salama tu za huko.
Ah, salama.
Nahangaika tena.
Karibu baba.
Ehe. Ehe, mboni mpo wenyewe, mdogo wenu uko wapi?
Asa baba namwambia nini? Kwani wewe hujui kitu gani kinaendelea? Si umwambie wewe. Mwambie.
Mdogo wangu bwana baba jana hapa alikuja Momo, kamshika mkononi wangu mpaka hapa. Vipi? Oh, nimemkuta huko mabondeni, hana hata nguo. Nimemkuta na yule kijana mmoja anaitwa Kauchape.
Eh? Unasema?
Eh, baba, lakini mimi na wewe hatujui kama kweli au uongo. Kwa hiyo ndo nimemleta hapa. Kaka huyu bwana alichokifanya yeye sawa, kamchukua Zainabu. Huyu nampeleka winja winja mpaka kwa baba yake Kauchape huko Mwarabu. Nampeleka, kampeleka. Kafika huko kamwacha, karudi yeye. Yuko wapi? Nishamwacha. Je, Mwarabu yule ana uhakika gani na anamwamini vipi tena kamwacha mdogo wangu kule? Je, akimfukuza?
Mwapu mwanangu.
Nikamwambia huyu baba ushampigia simu baba, msubirie baba aje, tutalimaliza hili jambo.
Mwapu.
Haya maneno ya kwamba una uhakika kama unavyomjua mwana wa kichwa chake ukipata moto.
Unachokiongea una uhakika nacho?
Hapa kweli kweli, mimi mwenyewe hapa nimekaa sielewi ndugu yangu yuko wapi.
Jitihada mwanangu. Anachokiongea dadako kipo sahihi?
Ndio hivyo hivyo baba, mimi nimeenda nimemwacha kwa matendo aliyofanya mimi sijalizika naye. Na nikamwambia kabisa wewe mwenyewe kwani tumeongea tumeelewana mimi na wewe hapo. Mbona nikandia kwa mzee sasa?
Jitihada. Mimi nilijua mmenipigia simu nije huku wanangu mmejikusanya. Nije huku nipate mkate na visukari nirudi nyumbani kulimbuka umwaka. Kumbe mnakuja huku mnaniletea maneno haya ya dharau. Ya kunitusi. Kweli Jitihada? Eh? Wewe ndo mwanangu mkubwa. Nategemea mwanangu wewe jembe. Ndio ambaye nategemea unakaa hapa. Leo hii unafanya vitu gani sasa?
Sasa mimi nashangaa baba, ujue baba, mimi kila kitu ninachokifanya mzee unanikataa. Sasa sijui kitu gani ambacho mzee utakubali mimi nitakifanya kizuri mzee wangu utakubali. Yaani mimi natetea dada zangu wasije wakapata matatizo nini, mzee ukija unaona mimi ndo mbaya nini. Sasa mzee mimi sikuelewi mimi naona baba.
Eh! Pumbavu. Maneno gani hayo unaongea Jitihada? Mimi nategemea kwamba nimekuacha hapa. Wewe ndo mkubwa utakayelinda mji huu. Na wewe ndo jembe nategemea mwanangu. Sasa leo mambo gani hayo unafanya? Unakuja unaniita mimi huku, unakuja kunidhalilisha. Jitihada. Hivi hao wadogo zako mimi nitakufa leo kesho. Nategemea wewe ndio utakayeishi nao hao watoto. Leo unaongea ongea ujinga jinga gani? Sasa nasema hivi, nilitaka kuondoka lakini siondoki mpaka mwanangu Zainabu arudi hapa nyumbani. Sijui umenielewa?
Unajisikia raha mzee anavyonicharazia, si ndio?
Umezidi.
Nisikilize. Nasema sitaki makelele. Inuka kanitafutie mwanangu Zainabu.